Jambo zuri ambalo pengine waandishi mnapaswa kulisikia na linapaswa pia kufika kwa Watanzania ambao wanafuatilia football. Leo klabu ya Yanga imefikisha magoli 81 kwenye ligi. Msimu wa 22-23 tulifunga magoli 61. 23-24 tukafunga magoli 71. 24-25 magoli 81. Maana yake kwenye misimu mitatu tumeongeza magoli 10 10 10. Sasa msimu huu haujaisha bado. Tuna goli 81, maana yake tumefika hiyo rekodi ya misimu mitatu mfululizo kupanda na goli 10, lakini jambo zuri msimu bado haujaisha. Bado tuna mechi moja ya kwenda kupambana, pengine tukaongeza idadi kubwa zaidi ya magoli. Lakini Karimu yuko hapa, anaweza kutukumbusha toka taifa hili limepata uhuru na ligi imeanza kuchezwa. Sio ligi, yaani mashindano yote yameanza kuchezwa. Kama kuna timu imeshawahi kufikisha idadi ya goli 81 kwenye msimu. Nafikiri ni rekodi ya kipekee ambayo bodi ya ligi ambao wanatunza hizi kumbukumbu watakuwa na fursa ya kupitia kwenye makabrasha yao na kuja kutukumbusha kwamba nani mwingine ameshawahi kufikia. Sasa wasiwe na haraka, wasubiri mpaka Jumatano ili wawe na ripoti kamili kwamba goli hizi kwa msimu jumla yake ni ngapi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri ni vyema tuwakumbushana hapa, na hata ambao wanakuja kucheza na Yanga siku zinazofuatia huko mbele wajue wanacheza na Yanga ya namna gani. Kama kuna mchezaji pengine ni beki, ni kiungo, mwalimu anapokuambia funguka, unamwambia mwalimu akili za kuambiwa changanya, watu wanatafuta rekodi kipindi hiki. Kwa hiyo nikasema hili pia nilizungumze mpate kulielewa, kwa maana ili Yanga ubingwa lazima vitu viwili vitokee. Ni aidha Yanga apate sare au suluhu kwenye huo mchezo wa mwisho, au Yanga aweze kushinda. Hayo mawili yanaweza kumpa Yanga ubingwa. Kwa hayo mawili, kwa tafsiri yake nyepesi ni kwamba Simba ndio ameshikilia endorsement ya Yanga ya ubingwa. Kama kuna endorsement ya ubingwa Yanga anaitafuta, hiyo endorsement anayo Simba. Kwa Jumatano inshallah ni either atupe endorsement tuchukue ubingwa au akae nayo tujitoe. Ni mambo mawili kutokea Jumatano. Watupe endorsement yetu, sababu tayari timu nyingine tushatuchangia hizo endorsement, tu pale kileleni. Kabakia yeye atuchangie kwa awamu ya pili endorsement yetu, tuchukue uchampioni. Kwa hiyo hatima inaamuliwa Jumatano, na sisi tunaona mawili ya kutokea, either tupate suluhu au sare au tushinde mchezo. Lakini kwa ninavyoona morali, attitude ya players wetu, sioni kama kuna mtu anazungumza mambo ya suluhu au sare. Watu wanazungumza kwenda kupambana wakashinde mchezo. Kwa hiyo suluhu au sare ni option ya pili. Option ya kwanza kwa maandalizi ambayo unayaona ni kwenda kushinda Kariakoo Derby inshallah. Tukizungumza kuhusu idadi ya magoli kwamba tunatuma salamu gani kwa mtu anayekuja mbele. Mimi sioni kama kuna salamu zozote kwa sababu haya sio mageni. Sio mageni. Kwa hiyo hakuna salamu. Ingekuwa ni jambo jipya pengine ndio kuna salamu. Haya sio mageni. Jezi tano shekhe sio kitu kipya kwa tunaocheza nao na tunaocheza nao huko mbele. Kwa hiyo hakuna salamu, ni utaratibu tu wa kawaida ambao pengine umeshazoeleka sasa hivi kwamba Yanga kujichanganya unachukua zako mkono. Kwanza kuhusu maandalizi, maana yake unazungumza ratiba ya timu kutoka hapa Zanzibar, si ndio, Dar es Salaam na kila kitu. Kiukweli mimi mwenyewe sijui. Na niwaambie watu wote ambao mnasubiri kusikia ratiba ya Yanga inaondoka lini Zanzibar, itaondoka vipi, haitajulikana kwa sababu mimi msemaji sijui. Mahala pekee ambapo nina uhakika Yanga itaonekana ni Benjamin Mkapa tarehe 25. Kwa hizo ratiba, kama kuna mtu alikuwa amejiandaa ategee kitu njiani, tumwambie hii imekula kwake, kwa sababu msemaji mwenyewe imefichwa hiyo taarifa. Yanga sasa hivi inatoweka kwa muda kutoka hapa New Amaan Complex ambapo nyinyi mmepata bahati ya kuiona kwa mara ya mwisho. Yanga itatoweka, hamtaishuhudia. Nyinyi waandishi kama mnabisha, nyinyi si mabingwa wa kuvizia vizia. Vizieni kama mtaona Yanga iko inaondoka. Hiyo Yanga inatoweka. Yanga itakuja kuonekana tena Benjamin Mkapa siku ya mchezo. Kwa ratiba hiyo ni sina.
Lazima bangarini.
Kuhusu maandalizi pia sijui yanaendaje.
Hata ya kesho hujui.
Hata ya kesho mimi sijui, nimeambiwa chochote, yani wanajua mimi friji langu na matatizo. Kwa hiyo umenificha taarifa zote. Nimekuwa asubuhi ikifika, kachukua ndege yako wae Dar es Salaam, kaendelee na shughuli nyingine za taratibu ya kutangazia mashabiki tiketi na mfumo mzima. Kwa hao wengine mimi sijui. Sasa kwa mashabiki wetu wa Yanga, Hii mechi hii ya tarehe 25, kwanza niwaambie hao ambao wanafikiri, maana nimeona kuna utoto fulani hivi kama unatengenezwa hivi. Niliona toka jana kuna kama ka utoto fulani hivi ambako watu wanatikisa tikisa kitu ambacho hakitikisiki. Wamejitengeneza vicaption vyao kwamba eti ya mwisho afu nukta nukta nyumbani. Kama kweli wanajimudu zangesema tu ya mwisho. Yaani wale caption ya mwisho afu nukta nyingi mwisho eti nyumbani. Lengo lao mahususi za kufanya hivyo ni akili za kitoto kwamba eti tufanye Yanga wakose mapato, watu wasiende wengi. Sisi Yanga wakati huu tuliokuwa nao, cha muhimu ni pointi 3. Hata Benjamin Mkapa si tatu moja. Muhimu kwa Yanga sasa hivi ni pointi 3 na 25. Sasa wao waambie mashabiki wao ya mwisho. Hivyo hivyo. Mimi nawaambia wana Yanga, kama kuna mechi tunatakiwa tuje kwa wingi hiyo siku ni Jumatano. Wale ambao wako mikoani, nafahamu ni siku ya kazi, lakini kuikosa Yanga Jumatano Benjamin Mkapa, bosi anaweza akakuelewa kwenye kituo chako cha kazi. Yaani uko zako Mwanza umeajiriwa labda kwenye benki ya NBC unafanya kazi, wewe chomoka Joe Benjamin Mkapa, ikifika Alhamis wewe mpe tu picha nilikuwa kwa Mkapa, atakuelewa. Hii Yanga ni klabu ambayo inaweza kutetea mtu yoyote. Kwa hiyo unaweza pia kutetea maslahi yako hapo kazini kwako. Usikubali wewe mwana Yanga ukakosa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Hao ya mwisho nyumbani, wabaki nyumbani kweli. Hivyo hivyo wanakuambiana ya mwisho nyumbani, wabaki nyumbani kweli. Alafu sisi wananchi twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa tukaenjoy burudani. Hii timu inatuhitaji sana, sauti zetu, hamasa yetu, morali yetu siku ya Jumatano. Na wanayanga najua walikuwa wanaisubiria hii mechi kwa hamu kubwa. Utaratibu ukitoka kesho, basi inshallah tuje kwa wingi kusupport timu yetu.